Oya oye bana, mambo vipi mda wa Mamba TV, kutana na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Vandu mtafutaji, ukipenda muite malaya msumbufu. Ya ni asubuhi nyingine tena tukiwa na BIDO Star kama mnavyomuelewa, msanii mkubwa hapa kambini. Ya tutaenda kupiga naye story moja mbili tatu na tuweze kufahamu mengi kufuatana na career yake ilivyo. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Nyama.
Nyama mwingi.
Familia anasemaje?
Alhamdulillah tuko poa, inshallah. Mungu anasaidia.
Shemeji yetu naye akoje?
Alhamdulillah tuko poa sote.
Poa kabisa.
Yeah.
Ya vipi, nafikiri tayari umeshaoa. Kwanza tukupe hongera zako, na unaweza ukatuambia nini kuhusiana na ndoa? Hivi bado umeoa mwanzoni mwanzoni hapa?
Niseme kwamba ndoa ni tamu sana, pia ni chungu. Japo kwamba chungu kivipi, unajua changamoto zipo kwa ajili yetu.
Yeah.
Na unajua siku zote katika maisha haya hakuna kizuri tu. Kuna kizuri na kibaya.
Kuna kizuri na kibaya lazima.
Yeah, lakini sasa kibaki mambo kwa sababu ya sisi kukimudu. Kwa niseme kwamba sasa hivi ndoa ni tamu sana.
Okay. Yeah.
Ndugu yangu tuoe, kisema kweli.
Wow.
Yaani kisema kweli tuoe. Yaani mpaka ona kama mimi nimenawili hapa mzee. Yaani mpaka kuogeshwa mimi naogeshwa.
Aise, au bana.
Natengewa maji. Wewe tuoe bana.
Kwa hizo ndo sababu zinasababisha unatuambia sisi tuoe.
Tu asema mambo ni mengi sana kwenye ndoa, mambo ni mengi sana kwenye ndoa.
Mambo ni mengi.
Nasema kwamba japo changamoto zipo, lakini furaha ni kubwa sana. Furaha ni nyingi kuliko huzuni.
Bora ni kubwa kuliko huzuni. Okay, kwa sisi masingo hivi.
Yeah. Haya, yani wewe ni uchukua tu kusema kweli. Maana sijui, yani sijui kwamba wewe kama wewe ukichukua, yani kama kunepa utapata mwili hivi karibuni.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo nimenemba kidogo, si unajua?
Nanenepa. Ah.
Nimenawili yani karangi fulani kwa mbali.
Aise, kamwili kanakuja kabisa aka.
Kanakuja, yani ndio ukweli kabisa.
Nakaona.
Yeah.
Akaona kabisa. Eh, bwana ni hatari.
Kweli kabisa.
Hongera zako ndugu yangu.
Asante sana.
Aise, naona na wawili.
Yeah.
Ya, na vipi tungependa kufahamu maana juzi kati hapa niliona umeposti kwenye mtandao wa kijamii hususan WhatsApp. Ya, uliposti ukasema ikitokea msanii yoyote aza mtu yoyote hapa kambini amependeza zaidi aiza amenawili kuzidi kapo yako wewe na mke wako, labda waige kutokea kwako, aiza wakushinde tu kwa kula. Sasa sijui hiyo kauli ilikuwa inamaanisha kitu gani labda.
Mimi niseme kwamba huo ndio ukweli, ni kwamba kama nilivyoongea.
Yeah.
Kwa hiyo niseme nafikiri kwamba tuachie watu tuwadadisi, nafikiri sasa hivi wana post kwa kulinganisha.
Yeah, naona kabisa.
Mimi naona sana mtandaoni kuna A B nini nani katisha, Bido na hivi nani katisha.
A B zinatamba kabisa pale, nani katisha, nani kapendeza.
Kwa hiyo niseme kwamba mimi sina comment yoyote.
Yeah. Una comment yoyote
But kafuatilie comment za watu ndo utajua nani kaua.
ndo nitajua kama nani kaua kuzidi mwenzie.
Yeah. Yeah, niseme kwamba nilichokivaa bro, unajua siku zote kila kitu ni maandalizi. Na nasema kwamba kupendeza sio gharama, bali kupendeza ni kujua kupangilia nguo.
Yeah, kila kitu maandalizi, yes.
Maana unaweza mimi nguo zangu nyingi blaza ni nguo ambazo unachukua hata 4000, 3000, 4000, 3000 za kawaida sana, 10,000.
Kujua kupangilia 4,000, 3,000, yani za kawaida sana ile unavyozipangilia sasa.
Lakini nikipangilia outfit yangu blaza.
Na waka
Huo ukiona utasema kwamba yani pale kama hajavaa milioni 7 basi milioni 10. Ukweli blaza nakwambia.
kumbe kitu cha 4,000.
Kitu cha 4000 tu basi.
Ah, ndugu yangu, lakini hapo mbona kama nataka kunidanganya.
Uhakika. Uhakika blaza, mimi nakwambia.
Ah, hivi tukiangalia kwa uliovaa juu hapo ni 4,000 kweli?
Hii hapa niseme kwamba sio pesa kubwa sana, hii hapa ni 20,000.
Yeah, 20,000.
Lakini unajua mtu mwingine akiona au yani karibu nikaa nini? Hapa 200,000 300,000.
Kitu cha mambele.
200,000 300,000, lakini kumbe ni 20,000 tu kawaida.
Aisee. 20,000 kawaida.
Yeah, yeah.
Eh bwana, kama mlivyosikia Blaza Bido Bido kasema hivi, kupendeza sio gharama. Ni namna tu utakavyopangilia nguo zako ndo utapendeza.
Uhakika.
Yaani unyama utakuwa ni mwingi, na by the way kupendeza tuseme ni kama vile ujuaji.
Yeah.
Eh bwana, neno moja kutoka kwa Bido Style hapo, zingatieni hilo swala. Ya, zingatieni kabisa.
Yeah.
Pia vile vile tungependa kufahamu ni kufuatana na ndoa yako ambayo ulifanya nawe na wife Faima na hii hapa ya Nyago Man pamoja na Malkia Zuu, ni yani utofauti uko wapi? Labda aiza unyama mwingi uko wapi kwa unavyoangalia wewe?
Mimi niseme kwamba kama nilivyokuambia kwamba unajua siku zote sisi ni kama watu ambao tumefanya kitu ambacho tunafanyia watu, kwa sababu mimi nafikiri kwamba sherehe yangu sio private, ni public, lakini pia sherehe ya Blaza Nyago pia haikuwa private, ni public.
Yeah. Yeah, pia ilikuwa public vile vile.
Kwa hiyo niseme kwamba masuala kama na hayo ni kuuliza mashabiki ambao wanaona, watu ambao wanaona.
Yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba ukitafuta hata mtu mwingine ukamuuliza kwamba bana, vipi sherehe kati ya Bido na Nyago au kati ya Bido na hivi, yani sherehe yao ulionaje? Ipi kubwa, nani katisha, nani kapendeza?
Nani katisha?
Kwa watu wengine ndio watakupatia majibu kamili ambao haitakuwa majibu ya unafiki na ya upendeleo.
Na tutakupa majibu kamili.
Unasikia? Kwa sababu hata mimi kama Hata mimi kwamba labda imetokea mimi sikupendeza zaidi yao, lakini mimi nikasema kwamba mimi kwamba wao ndo wamependeza zaidi yangu. Hapana, lazima mimi nitajita the first.
Lazima tu utakuwa utajitetea tu.
Kwa hiyo niseme kwamba kafate watu kaulize kwamba yupi kaua kati ya Bido na Nyago, ndio utajua blaza.
Na Nyago nani katisha zaidi?
Blaza, mimi mkali sana kwenye kuvaa. Mimi nimenyimiwa pesa.
Uzi
Nimenyimiwa pesa vitu vingi sana, lakini kwenye kuvaa Mwenyezi Mungu anibariki.
hawakutishi.
Kweli yani.
Kwenye kuvaa kabisa hapo kwa vizuri.
Ukweli kabisa.
Aisee, ni hatari. Ya, tukiachana mambo yako twende pia kwa shemeji yetu Faima pamoja na Dogo Zuu. Nani kawaka zaidi? Yani ulivyoangalia, ulivyoona uvaaji wa mke wako, sura ya mke wako na Malkia Zuu, nani mkali zaidi? Yani nani the first?
Mimi niseme kwamba kama nilivyokuambia kwamba hakuna ambaye anaweza kukubali kuangusha kasri lake kwa sababu ya mtu mwingine.
Yeah.
Mimi nikwambia kwamba swali hizo ni za kuuliza mashabiki, kwa sababu mimi lazima tu nitakwambia mke wangu kaua. Lazima tu mimi, kwa sababu mimi siwezi nikamwangusha mke wangu.
Lazima tu kivyovyote vile. Yeah.
Na uzuri hapo kwenye uzuri, uzuri kila mwanamke ni mzuri kwa yule ambaye anampenda. Hata wewe pia shemeji yangu ni mzuri kwako.
Au sio?
Uhakika kabisa ni. Yaani nakwambia kwamba kwenye dunia hii hakuna mwanamke mbaya. Huo ndio ukweli. Kwamba I mean kwamba kila mwanamke ni mzuri kwa yule ambaye anampenda. So kuna watu ambao wanasifika kwamba oh, ni warembo sana, beautiful girls.
Ya, kwa mtu wake kabisa. Yeah. So beautiful kabisa. Unakuta wazuri sana.
Lakini sema kwangu mimi nakuja kuona hakuna chochote, yani wa kawaida sana.
Mbona kawaida tu.
Kwa sababu ina maana nini?
Lakini
Sijawapenda, yani hawajanivutia.
hajakuvutia. Ila ukifika kwa wife hapa wanasema mke wangu chombo hichi.
Yeah. Dunia nzima kusema kweli.
Hawafiki, hawaingii hapo.
Yeah. Ukweli.
Eh bana, ni hatari kama ulivyosikia Blaza Bido akasema hivi. Kwa utazamaji wa mtu binafsi ndo anaweza akatoa maoni. So tungependelea zaidi watu wa B Mamba, aiza mafansi wote wa camp mweze kutoa comment kati ya Malkia Zuu na shemeji yetu Faima. Nani mkali zaidi, nani beautiful kuliko mwenzake, nani the first? Yeah, hapo inakuwa mnatisha sana kivile, yani mtakuwa mmepiga unyama mwingi ya kama sijakosea. Pia vile vile tukiachana na hayo, tupenda kutamani, maana tuliona ulifanya maandalizi ya wimbo wako mpya Bambam video, ila hatujui utatoka lini, tungependa kufahamu kwa siku ya leo.
Mimi niseme kwamba hivi karibuni nita upload video na feel kwamba hata kwenye video mimi kwenye video zangu sija kuboa.
Yeah.
Kwambie tuone mimi video yangu, yani ukiona kwamba mimi nimeboa kwenye video labda uende labda pengine support kipengele, kwa sababu mimi yes, mimi maisha yangu muziki ni ya kuungaunga mzee.
Support kipengele. See.
Tukipata kidogo hivi hivi tunafanya maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Kwa hiyo niseme kwamba lakini mimi huwaga napambana sana video zangu zote ziwe kali. Kwa hiyo niseme kwamba ambao wananifuatilia, mashabiki zangu, mafansi wangu, ndugu zangu, kwa naamini kwamba video ambayo nitaipost itakuwa ni kali, itakuwa ni kubwa, naamini kwamba mtaipenda.
Yes, sir.
Ni kubwa mzee.
Kubwa sana kabisa.
Kali sana, location ni kali kali.
Ya, niliona maandalizi ndio maana nilitamani kuuliza kabisa lini natoka, ili mradi niangalie, je, niliyoyaona na atakayo kuja is the same, yani atakuwa ni yale yale
Ukweli yani. Ukweli. Blaza blaza. Blaza blaza. Yani huenda hata wewe zingine teki ya kukuwepo kweli basi.
au sio? Ya, labda sikukuwepo ndio maana nilipata uroho wa kuuliza.
Video kali sana. Hivi karibuni nitapost video.
Hivi karibuni.
Ya, kubwa ni kwamba tu mashabiki zangu na mimi kwa naamini kwamba kitu ni kizuri.
Yes, sir. Haitopita 2 weeks au post.
No, 2 weeks, no, no, no.
Haitopita kabisa.
Yes. Hivi karibuni tu hapa na pasua.
Ni hatari. Mapasua chombo. Kitu kinapanda mtandaoni.
Kabisa. Bomu linapanda.
Aisee, kama uliosikia Blaza Bido anasema 2 weeks haipiti, Bambamu itakuwa iko mtandaoni. Kaeni chonjo jamani, kaeni mkao wa kula. Full bando ili mradi muweze kuangalia unyama.
Hakika.
Ya, aweze kuangalia unyama ambao anao kabisa hapa kempo. Na aweze kuangalia je, yani yuko sehemu ya ngapi kwenye uvaaji. Sasa kutoka kwenye comment ndugu zangu ya, na kwa kumalizia ndugu zangu, tungependa kufahamu, aidha tungependa Bido Bido Star atoe neno moja tu kwa mashabiki zake pamoja na Maqueen Video hapa camp.
Mimi niseme kwamba mimi napenda sana mashabiki zangu, lakini pia mzidi kunifuatilia, mzidi kunisupport.
Yeah.
Na mimi kwamba ndio mnanifanya mpaka mimi nakuwa Bido Star, mimi ndio mnanifanya mpaka mimi nakuwa na vimba mtaani. Kwa mimi nawapenda sana, mimi nawaheshimu sana. Kikubwa ni kwamba masuala ambayo yanaendelea mtandaoni, niseme kwamba ile pale ni kwa ajili ya mimi na familia yangu. Naamini kwamba ningeomba sana watu wasitilie mawazo sana, wasitilie muda sana kuvifuatilia, kwa sababu ni mambo ambayo yako private. Japo ni yani maana ni mambo ambayo yananihusu mimi na familia yangu. Kwa hiyo niseme kwamba kikubwa ni kwamba tu wanisupport kimuziki na naamini mpaka kunifahamu kimuziki na mengine mengine pia Baadhi wananifahamu pia. Kwa hiyo niseme kwamba yasichukue muda sana. Kwa naamini kwamba wadili na mambo ya sasa hivi.
Bila ajaye.
Wadili na yajayo. Kwa hiyo naamini kwamba nawapenda sana pia, naamini support yao ipo kwa ajili yangu. Kwa wazidi kunifuatilia, lakini pia B Mamba TV wazidi pia kuwafuatilia. Kwa mimi nawapenda sana na mzidi kunisupport. Hivi karibuni napasua jipu. Thank you.
Kama mlivyosikia Blaza Bido akasema hivi karibuni anapasua kitu kikali, bambamu inapanda. Usisahau kuwa nasi ukiwa na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Vandro mtafutaji, ukipenda muite malaya msumbufu. Eh bwana, hii hapa ni B Mamba TV tena. Kabla ya kumalizia, hakikisha una subscribe channel yetu, like, comment na kushare ili mradi uweze kutisha sana. Bye bye.